Twende ukanda wa Pwani, hususan kaunti ya Kilifi ambapo serikali ya kaunti hiyo mwezi ujao itazindua ujenzi wa makao makuu ya kaunti hiyo katika ardhi ya ekari 7 ambayo ilikuwa imenyakuliwa na maafisa wa zamani wa serikali. Kwa mujibu wa gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, mradi huo utakaogharimu shilingi milioni 500 utapunguza kiwango cha pesa zinazotumiwa na serikali yake kukodisha afisi pamoja na kuimarisha utoaji huduma.
Ujenzi wa makao makuu ya serikali ya kaunti ya Kilifi umewadia baada ya mzozo kuhusu umiliki wa ardhi baina ya serikali ya kaunti hiyo na maafisa wa zamani wa serikali waliokuwa wamenyakua ekari 3 za ardhi hiyo ya serikali katika eneo la Mabirikani mjini Kilifi na kujenga makazi ya kibinafsi.
Some of the land which also have title deeds, it's so embarrassing. It's government land. Somebody has a title deed ambayo ni ardhi ya serikali. How did this person get in touch of ardhi ya serikali? Ni nani alimpatia ardhi ya serikali?
Wameenda wengine wameretire kutoka ofisi ya social service, badala ya uende nyumbani na umeshapata pension, pia amejikatia shamba achukue pension aende nayo. Wametukataza mpaka kufunga fence hospitali ya Kilifi, wapeleka kotini. Na shamba ni ya umma, ni wafanyakazi wa kaunti na wameiba shamba ya umma.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amewahakikishia waathiriwa kwenye mzozo huo wa ardhi kuwa watafidiwa.
Wale ambao wamevunjiwa vibanda kule ambapo tunajenga barabara za lami watalipwa, pesa ziko za kulipa hao. Kwa hivyo hakuna mtu atadhulumiwa, lakini pia mkubali jameni, utunge mkono tufanye maendeleo ya kaunti yetu.
Serikali ya kaunti hiyo kwa sasa inakarabati maeneo kadhaa ili kusawazisha huduma zake na kuvutia vitega uchumi.